So nitawaomba wazazi wa bibi harusi waweze kumpeana rasmi kwa familia hii ya Steve, na watamke maneno ya baraka kwamba mnampeana rasmi kama msichana wenu na kama mnamtakia baraka katika maisha yake. Si ni sawa eh? Tuanze na kina mama.
Praise God, Church. We are here to witness as parents of Lucy Karimi Sebastian for an answered prayer that as we have waited as a family for years. You have heard what the Father has said. So the reward of a prayerful person, as long as you wait, there will always be the God's best time. So my daughter, as I heard you to my son, Stephen, we are wishing you the best. You start a new dawn with the fulfillment of other more prayers that you have been praying for that long time. Amen.
Haya, makofi kwa mama. Umesikia hicho kizungu eh? Huyu lazima awe ni madam huyu. Twende Sebastian.
God is good. I am here to present my daughter to this family with hope and with your justification, all pertaining family life will remain. And you will do all what is required in your family. And I embrace you to continue and do best to your family. Thank you.
Thank you. Sasa umejua kwa nini Lucy anapenda kuongea kizungu? Amekulia kwa mazingira ya kuongea kizungu. Sasa nitaomba hao wazazi wa mwandova kwa familia, alafu wazazi mtampokea, kisha na nyinyi mtasema kama mtamlea vizuri. Si mnaona vile ni mrembo? Mnaona vile ameng'ara? Sasa mtuhakikishie kwamba ataendelea kukaa hivyo hivyo, sawa eh? Asante. Msaidie kugeuka. Wewe naomba ugeuke uangalie huko. Ingia katikati. Wewe ingia hapa. So mamake Steve ataongea, ni mama mwakilishi. Nayewakilisha mamake Steve ataongea, kisha na babake atazungumza. So mami, karibu.
Ũrĩega tũkumie Kristo. Yesu nene wake aroka. Makĩria niĩ nĩ gũkena ngenete nĩ kuona mũirĩtu mũthaka ta ũũ, mũirĩtu mũrere nĩ aciari ake na rwendo, ona ni ndamwamũkĩra na rwendo rũu rũtũre thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ tene na tene. Amen.
Tumsifu Yesu Kristu. Amenena akasema ameshukuru, amepaa msichana mrembo na ameahidi atadumisha na hakikishe kwamba ataishi hivyo hivyo alivyo mrembo.
My name is Joseph Waithaka Kimamo.
And I'm happy to receive my son, Stephen, Madam Lucy, I accept you wholeheartedly. In my residence, live there, and as you have been advised by Reverend Father, do the same. I was happy when Father mentioned the late Father, Mr. Michael. God have rest him in peace. He is the one who was my best man at that time, myself. Do you know best man is who? He was at the time. And he is the one who made me come to Mombasa at that time. And this is the second time I have been invited by the son. So God knows everything. And I wish you the best. The only advice I would give them, success is not permanent. And failure is not. So keep on working, keep on doing good. And I leave you with the real wisdom. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ kũmenya Ngai na kwenda andũ arĩa angĩ. Know the Lord and love the people. My son, thank you.
So thank you very much kwa kuweza kupokea msichana wako. Nimeambiwa kwamba kuendana na mila zao za Wakikuyu, father in law hapaswi kutaja daughter in law kwa jina. Ni kweli eh? Ndio maana alikuwa na sita kumtaja Lucy. So sio kwamba hamjui. Sawa eh? So asanteni sana wazazi wa bwana harusi Steve. Sasa nilikuwa naomba msalimiane. You greet each other. You hug each other. Hawa wazee ni wasomi bwana. Hawa wazee ni wasomi. Makofi kwa wazazi wetu. Makofi na vigelegele. So now you can have a seat. Haya. Sasa wanapoenda kukaa, nitaomba maharusi mkuje hapa mbele pamoja na wasimamizi wenu. Mbele. Kabla hatujaanza mahojiano, nitamwomba Steve aweze kuconfirm kama huyo ni yule Lucy. Leo anakaa kubadilika kweli. Afanani na ule treasurer. Afanani na ule treasurer wa warembo Yesu yule. Amebadilika. Ni yeye ama siye?
Ni yeye.
Makofi kwa Steve. So tutaanza mahojiano na wao. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu wote waliopo hapa.
Kristo sasa anataka kuyabariki sana mapendo hayo, na hasa kwa sakramenti hii takatifu na ya kipekee anataka kuendelea kuwaneemesha na kuendelea pia kuwaimarisha nyinyi mliokwisha takaswa kwa sakramenti ya ubatizo mtakatifu, ili muweze kuendelea kudumisha uaminifu kati yenu na kutimiza shughuli nyingine za. Ndiyo maana sasa nataka kuwahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Stephen Muthigani na Lucy Karimi, je, mmefika hapa ili kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Kwa sauti. Steve, sema kwa sauti.
Ndio.
Kwa afadhali. Na Lucy?
Ndio.
Inapaswa kutoka kwa sauti na nguvu, kwa sababu hawa maids wako hapa, huwezi jua mipango yao. Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, sasa peaneni mikono yenu ya kuume ili kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. So Steve atajicommit kwanza kumchukua Lucy, kumpokea Lucy kama mke wake, na aweke maagano ambayo ataweza kuyadumisha katika ndoa hii. Karibu Steve.
Yeah. Mimi Stephen Muthigani Muriuki na kupokea Lucy Karimi Sebastian kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika ugonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zako zote za maisha.
Makofi, makofi kwa bwana harusi. Sasa tumsikize bibi harusi.
Mimi Lucy Karemi Sebastian na kupokea Stephen Muthigani Muriuki kuwa mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Haleluya. Basi ukubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. So sasa nitaomba muhusika wa pete aweze kuzileta. Bwana na azibariki pete hizi mtakazovikana, ziweze kuwa ishara ya mapendo na uaminifu kati yenu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sasa bwana harusi, ilivyo desturi, atamvisha bibi harusi pete. So tunyamaze tushuhudie.
Lucy Karemi Sebastian, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Makofi kwa Steve. So Steve ashamvalisha Lucy pete. So wacha tusikize bibi harusi naye.
Stephen Muthigani Muriuki, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo, iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Makofi kwao. Tunayo hatuna? Nitaomba sasa waonyeshe pete zao ambazo ziko kidoleni. Sasa hii imeenda. Mwambie mwenzako hii imeenda. Hii imefanya nini? So sasa ni saa 5:47. Na watangaza hawa rasmi kuwa Mr. and Mrs. Stephen Muthigani Muriuki. Sasa Steve alikuwa ameniambia atatusurprise leo. Sasa wacha surprise, mimi naangalia kwa altare. So nitaomba sote tusimame kwa ajili ya sala. Oh, Special dedication, eh? Ah, sawa basi. Bibi harusi ameomba special dedication huo wimbo, eh? Ndugu zangu, tumuombe. Tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu, Steve na Lucy. E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bi harusi mema yako. E Baba wa mbinguni, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa lake. E Baba wa mbinguni, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuana Mungu. E Baba wa mbinguni, wawale watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Baba wa mbinguni, nyumba yao iwe kanisa ndogo, Familia yao iwe msingi kwa taifa. E Baba wa mbinguni. E Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. So tutaomba maharusi wakae, kisha tuendelee na matoleo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, usikilize kwa huruma maombi yetu na upokee kwa wema vipaji hivi tunavyokutolea kwa ajili ya hawa watumishi wako Stephen Muthigani na Lucy Karimi, waliounganishwa kwa agano takatifu, na kwa njia ya mafumbo haya wathibitishwe katika kupendana na katika upendo wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mwanadamu kwa paji la wema wako, ukapenda kumuinua kwenye cheo kikubwa sana, ili katika muungano wa mume na mke upate kutuachia mfano halisi wa upendo wako. Naye uliyemuumba kwa mapendo yako, hukomi kumwita kwenye sheria ya mapendo, upate kumshirikisha mapendo yako ya milele. Sakramenti hii ya ndoa takatifu, kwa kuonyesha ishara ya upendo wako, utakatifuza upendo wa wanadamu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. Holy, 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 holy Lord of God. Holy, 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 holy Lord of hosts. Holy, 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 holy Lord of hosts. Heaven and earth, heaven and earth, heaven and earth, full of your glory. Heaven and earth, heaven and earth, heaven and earth, full of your glory. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna. Blessed is he, blessed is he, blessed is he comes in the Lord's name. Blessed is he, blessed is he, blessed is he in the Lord's name. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Hosanna.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." E Bwana, unatangaza kifo chako na kutoka kwako mpaka utakapokuja, mpaka pako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo, na askofu wetu mkuu Martin, na waklero wote. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako Stephen Muthigani na Lucy Karimi, ambao umejalia waifikie siku ya ndoa yao leo, kusudi kwa neema yako wadumu katika kupendana na amani. Uwakumbuke pia watumishi wako Michael na Mama Cecilia, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri Matia Mulumba, watakatifu Stephen na Lucy, watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, stahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Nitaomba bwana harusi na bibi harusi wapige magoti. Ndugu wapendwa sana, kwa sala zetu tuombe kwa unyenyekevu baraka ya Mungu iwashukie wanaharusi hawa Stephen na Lucy, naye mwenyewe apende kuwafadhili kwa msaada wake hao aliowaneemesha kwa sakramenti ya ndoa. E Baba uliye mtakatifu, Muumba wa ulimwengu wote, uliyewaumba mume na mke kwa mfano wako, umependa kuujalia muungano wao wingi wa baraka zako. Tunakuomba kwa unyenyekevu wabariki watumishi wako hawa Lucy na Stephen waliounganishwa leo kwa sakramenti ya ndoa. E Bwana, umshushie baraka nyingi mama huyu Lucy Karimi pamoja na mwenziwe wa maisha Stephen Muthigani, na nguvu ya Roho Mtakatifu iwashe mioyo yao, ili muda wanapoifurahia pamoja baraka ya ndoa wapate watoto wengi na waliongeze kanisa. Wakusifu wewe Bwana wanapokuwa na furaha, wakutafute wanapokuwa na huzuni, waone kwamba wewe upo pamoja nao katika shida zao ili kuwafariji. Wakusanyike pamoja na Wakristo wenzao kusali, wajitambulishe kuwa mashahidi wako katika ulimwengu, waufikie uzee wenye heri wakiwa na marafiki wengi, wakaufikie ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Amani ya Kristo. Kuchanganya mambo. Of God, you take away sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wanaoruhusiwa kupokea na Wakristo wa Katoliki pekee ambao wamejitayarisha na wamekubaliwa na kanisa kupokea.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mkae kwanza kabla ya kumalizia hatua ya mwisho tunapoendelea na kuwapongeza Steve na Lucy. By the way, nilikuwa nakumbuka Lucy, leo ni sikukuu ya Lucy. Si kama unakumbuka. Leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Lucia. Na yeye mwenyewe anaitwa Lucia. Na amefunga ndoa siku ya Lucia. So ameangukia, hajaangukia. So kabla ya sala ya mwisho na baraka, Lucy alikuwa na jambo. Nataka kuhand over lile ua kwa mtu mwingine, na ukipewa ufunge ndoa. Ukipewa ili ua ina maana kwamba wewe ndiye. So bibi harusi akikupatia ili ua, uhakikishe kwamba unafungisha ndoa, si upewe na ukae nalo. Sawa eh? Sababu ni kwamba anakutakia baraka na wewe ufunguke. Naomba liangukie kwa mtu ambaye amenisumbua sana. Sitamtaja. So alafu akishapeana hilo ua, tutamaliza na sala. Kisha leo hatutakuwa na ile hatua ya kusign certificates kwa sababu tumekuwa na challenge kwa ofisi ya registrar. Hizi mambo yamekuwa mengi sana. So hatuta sign hizo certificates leo, Lucy na Steve, lakini next week zikija nitawaita mje muweze kusign. Kuna mambo walikuwa wana rectify kutoka kwa ofisi ya Attorney General na ikachelewa kidogo, lakini by next week zitakuwa ziko tayari. Mtakuja na wasimamizi wenu kwa ofisi, mtasign, alafu mtachukua cheti chenu. Kisha baada ya blessings tutakuja hapa mbele tuweze kupiga picha na nyinyi na wazazi. Kisha baada ya hapo MC International atakuja aendelee baada ya hapo. Sijui kama yuko hapa MC International. Huwa anakuja anatangaza alafu anaenda kule nje. Haya, so Lucy, kazi kwako.
God is good. Haya, hawa ni marafiki zao kutoka mbali Nanyuki. Sasa vile wamepewa ili huwa, nimewaambia network ya kanisa Katoliki iko sawa. Watatangaza harusi yao hapa na mimi naongea na paroko wao Nanyuki baada ya misa. Sawa eh? Hapa hapa tu. PCEA. Nitaongea na pastor wa PCEA. Wanasema wao ni wa PCEA, simameni hapa juu. Ni wa kanisa la PCEA, lakini network si simu ziko. Si mtandao upo. Si kanisa ni lile lile na Mungu ni ule ule. Na imani ni ile ile. So watatuambia tarehe yao ya
God is good all the time. My name is Florence Wamoyo, and I thank God to be here. It's so hot, and we thank God that God has prepared this day, and we have been favored. Thank you.
God is good. I'm James Jaguar Home, all the way from Nanyuki. I appreciate juu tumepewa hii maua. I will start the journey just like Muriuki Muthigani. You connect and link up with the priest. Thank you.
So mtasimama kwa baraka. Baada ya kila sala mtaitikia amina. Kisha baada ya sala tutakuwa na session ya kupiga picha hapa mbele na maharusi. Alafu hatimaye MC utachukua usukani. Bwana awe nanyi. Bwana Yesu aliyekubali kuhudhuria harusi ya Kana awajalie baraka yake ninyi pamoja na jamaa zenu. Yeye aliyelipenda kanisa mpaka mwisho awashushie daima baraka zake, neema zake na mapendo yake mioyoni mwenu. Bwana awajalie ninyi nyote mnaungama imani ya kufufuka kwake, mtazamie kwa furaha kupata heri ya mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukieni na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu. Watumishi.
Wazazi, wazazi, wazazi. Mama Wambui, Mama Wambui.
Kwaya, asante sana kwaya. Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Harusi tunayo hatuna? Tunayo hatuna? We have, we have not. Kama tuna harusi basi vigelegele jamani, vigelegele wa mama, vigelegele, vigelegele. Asante. Yangu yatakuwa ni machache. Nitaelezea tu vile tutatoka hapa na kule tutakwenda. Kwanza kabisa, familia bibi harusi, yale mabasi ama ile basi mmekuja nayo mtarudi na hiyo hiyo. Tuko pamoja mpaka hapo? Asante kabisa. Upande wa bwana harusi, basi lenyu kuna basi ya shule inaitwa Shikadabu. Kwa hivyo hiyo basi ndio familia ya bwana harusi itakuwa nayo. Shika ni basi huku ndio Mombasa jamani, karibu. Siku akipana. Pili, wewe kama uko hapa na una gari, tafadhali usiende kama hujabeba mtu. Sawa eh? Kama una gari na haijajaa, make sure mbeba mtu mmoja wawili, ujaze gari ili tuende. Usiende peke yako. Na wewe ukipewa lift, wewe ukipewa lift, kaa kama umepewa lift, sawa eh? Kama gari haina AC, wacha kutaka AC. Sawa eh? Usifungue kioo kama mmoja hajakubali, inakunywa mafuta. Kwa hivyo kaa vizuri. Ukifika reception, lift imeishia hapo. Usiache bagi ama kitu yote kwa gari ya ushuke kabisa, manake mwenye gari sio jukumu lako tena, sawa eh? Wale hawatakuwa na nafasi ya kupata kidogo, tuko na matatu, sawa? Tutalipia watu kutoka hapa mpaka wapi? Reception. Ukishamaliza sherehe kule, kurudi unajitegemea. Tuelewane? Hatulipi mtu kurudi, sawa eh? Kwa hivyo tukitoka hapa sote tutaelekea kule reception ambayo iko Mission to Seamen, sawa? Si mnajua iko wapi? Si mnajua? Na si mtapelekwa na magari. Kwa hivyo Mission to Seamen ndio reception yetu itakuwa. Tukimaliza, ningeomba hivi, hapa katikati tuachie the bridal team, bibi harusi na bridal team. Sisi wageni wengine tutumie milango ya kando, sawa eh? Ili pale nje tupigwe zile picha za haraka haraka tuweze kutoka pamoja, sawa? Kwa hivyo hapa katikati sisi wengine tusitumie, tutumie milango ya wapi? Ya kando. Si tumeelewana hiyo?
Pale nje tutapiga picha za jumuiya na watu wa kanisa, na kama unataka kupigwa picha unione mapema ili tukuweke katika ratiba ya kupigwa picha. Tuko sawa? Kuna swali? Kuna swali? Hakuna. Kwa hivyo kwaya tumalizie kwa nyimbo, maharusi twende hivi, sisi wengine tutoke kwa milango ya kando. Asanteni sana. Kwa hivyo maharusi, sisi wengine tutumie milango ya kando na kwaya. Tutaanza na watoto vile tuli Mama harusi. Haya, asanteni.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the
If I were you, I'll sing it to someone. I'll just sing it to someone. Say,
See what the Lord has done.
Can you see?
See what the Lord has done. What we've waited for has come to pass. Oh, see what the Lord has done.
Can you say,
My eyes have seen, my ears have heard,